I'm single ladies and gentlemen, mimi ni Tesari Baba Uchi na hapa ni B Vision TV au Beyond TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya B Vision TV, naomba usisahau kusubscribe na kucomment, utakuwa umetisha sana. Pia kama uko karibu na TV yako, naomba usikae mbali, jiongeza kiti ili uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye upande wetu. Na bila shaka nipo na Stronger Boy, yani kijana ambaye ana muonekano mzuri sana hapa kwetu kambini Nyarugusu, pia ni mpiga jimu sana, mahiri sana. Yeah, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Pia kwa heshima na taazima ya Brother Ipombo Jimu ndo ambaye ametufanya kuwa mahali hapa. Bila shaka nipo na Giant. E bwana, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Harakati zinasemaje?
Fresh tu, namshukuru Mungu.
Hivi jina ya Giant imekujaje hiyo?
Jina la Giant ilikuja kutokana na muonekano wangu wa mwili na nilivyo. Maana Giant ni mtu ambaye ameenda juu kidogo na mwenye mbavu zake.
Pia nakuona mwanangu.
Yeah.
Hivi masuala ya jimu ulianzia, nasikia mara kwa mara wewe ni mtu ambaye waga unatoka nje ya kambi, unaenda Mamwanza, unaelekea sehemu mbalimbali. Hivi ndo safari yako ya jimu ilikuanzia sehemu ya tofauti na kambi au aje?
Ya, safari ya gym kuanzia kwangu mimi ilikuwa ni hapa Nyarugusu. Kipindi kile bado naishi sana kwenye Nyarugusu, lakini nilipoanza sasa safari za kwenda nje, hapo ndipo nilipoanza sasa kupenda gym zaidi, maana kule kuna mahitaji maalum ya gym. Yeah.
Ndio.
Unatoka hapo unaingia hapo unaingia hapo. Lakini sasa ukiangalia gym zetu za kambini kidogo inakuwa ni changamoto sana. Ndio maana nilipenda sana gym. Yaani nilianza kupenda gym nje na ndio muonekano wangu ulianza kuja kuonekana mzuri sana.
Pia hivi jimu ulianzia kuanzia mwaka gani? Ulianzia jimu kupiga mwaka gani? Na una miaka mingapi kwa wewe kuanzia kupiga jimu?
Sasa hivi na miaka kama miwili hivi napiga gym, au miaka miwili itakuwa haijaenea, maana itakuwa ni mwaka mmoja na miezi fulani hivi. Ya, na nilianza kupiga gym kama 2023 hapa, 2023 22, 23 22 nadhani tu.
Yeah, basi poa. Ukiachana na jina la Giant, kuna jina jingine ambalo waga wanakuita au ni Giant tu imekaa hivyo hivyo?
Nimeshapewa majina mengi sana. Tofauti na Giant, na kabla ya Giant nilikuwa naitwa Bodyguard. Ona hilo litoto limeharibika mwili, linatembea kama lishetani, lijambazi, Kwa lakini nikaitwa na brother yangu anaitwa Alexander, na yeye tofauti na Alexander TV. Kakangu anaitwa Alexander, brother yangu anaishi hapo Yeah. Ndo akaniambia nitumie jina la Giant, na ni kweli jina la Giant lilipokelewa na watu wengi, na sasa hivi watu wengi wananiita na wamelikubali sana jina la Giant.
Yeah, pia basi poa, waga tunasikia sana huko mjini, waga kuna bei kali sana za watu ambao wanataka kupiga jimu. Hivi bei ya kawaida waga inaanzia kwenye shilingi ngapi?
Kwenye bei ya kawaida kama unapiga kwa kila siku, tukianza na gym za mtaani kwa kila siku waga wanatoa 1000 2000. Yeah. Lakini mimi nilikuwa napiga zile special kabisa za town penyewe penyewe. Kwa siku moja nilikuwa natumia 5000 kwa siku moja 5000. Yeah, lakini ukitaka kutoka moja kwa moja kuna kwa mwezi 200,000, kuna ya mwezi 300,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukua ya 300,000 kwa sababu mahitaji yangu na kwa mwezi 300,000 ndio yalikuwa yanaendana.
Ndio.
Yeah.
Pia nasikia kwamba wewe kuna tetesi ambazo zina trendi sana kwa mtandaoni ya kwamba wewe ni bodyguard wa Follow. Sasa sijui kwako imekaaje. Wewe ni mtu ambaye uko karibu na Follow au unajihusisha na mambo ya security guard?
Hapo ningependa niwaambie watu vizuri ili wajue jinsi ya kufanya, maana mimi ni mtu ambaye nipo karibu sana na Follow na nimekuwa naye tokea utotoni, lakini kutokana na muonekano wangu na ninavyotembea naye kila siku tukiwa kwenye shughuli zetu, watu wengi wanapenda kuniita mimi ni bodyguard wa Follow, lakini hiyo naweza nikasema hapana. Mimi ni msemaji wa Follow, lakini ni mtu ambaye napenda kutembea na Follow kila muda. Lakini ukiangalia muonekano wangu na ninavyotembea na Follow, kama mtu anifahamu atasema yule jamaa ni bodyguard wa nani? Wa Follow. Lakini mimi ni msemaji wa Follow Bugatti Kapulo Matiti Baba T.
Yaani kama chawa nini au sio? Si mara nyingi sana unaona kama vile wakina Baba Levo, wakina Ichibaba ni watu ambao wakimzungumzia msanii wanamuita kama vile chawa fulani hivi.
Naweza nikasema ni kama chawa, lakini Follow Bugatti ana chawa na msemaji. Lakini mimi naweza nikasema nipo kama chawa.
Yaani kama Mike ya Follow nini au sio?
Lakini kabla Follow hajafanya kitu chochote, lazima mimi niingie kwanza pale nifanyeje? Nitoe introduction. Alafu ndo Follow aingie. Kwa hiyo mimi ni msemaji wa Follow, watu wasiniite bodyguard wa Follow, hapana.
Hivi kupitia muonekano wako ushawahi kuuza sura kwenye TV mbalimbali au aje na au ushawahi kufikiria kitu kama na hicho?
Nilikuwa ninafikiria, lakini kuna vitu vilinifanya nisiwe modo, maana hapo nazungumzia mambo ya modo. Ya, nilikuwa ninataka sana, nilikuwa natamani sana, lakini kuna vitu vilinifanya nisiwe, maana kuna vitu sijavikamilisha kwenye mambo ya modo.